Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu ARISTOTE nikasema piga ua lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu ARISTOTE ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management, nikamwambia yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli hizi, niende pale nikahudhuria, alafu nitarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu ARISTOTE, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa ARISTOTE. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu ARISTOTE, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako. Sana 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 sana. Na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo mbele. Na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze ku cha kidogo nilichojaliwa. Ndio hicho. ARISTOTE, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, yani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa matili. Haielezeki kwa matili. Lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwako wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu. Kwa tafanya vitu viwili vitatu. Na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya jambo hili, kwa sababu nakujua kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaingia kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa kwa free, fika kukutana na Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakuja kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikarasi hata afanya nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua sote kifedha uko vizuri, sina mashaka nawe. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja sasa, kiwanja tuko lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tunyanyue mpaka kwenye godoro. Kwenye pale tunasema kwenye gabulo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu njoo. Utakuwa unafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Rands. Kitaratibu za nchi haruhusiki kuweka chini. So rands hizo
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
Hizi rand 70,000 kwanza, rand 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kwa mahesabu ya haraka haraka rand 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rand 70,000 dola 5,000 ambayo ni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwa 11. Nisaidie peni basi. Hiyo peni. MC nitapata peni?
Peni, peni. Sha, lete peni, lete peni.
Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu, kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa anasubiriwa nje na majambazi.
Mgora.
Yoyote mwenye kalamu, kalamu hii hapa baba.
Samahani.
Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kala mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa, chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu. Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu usha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27 nafikiri, something like that. So hapo sasa, hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukabadilisha gari, basi sisi hatupo. Mi community yangu sipendage wawe na gari za chini. Kwa hiyo mtaongezea kama nyinyi mnataka mpate gari ya juu, sio tutafanya. Makame, kuna chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zilifika takriban milioni 30 ukiacha kiwanja chake alichokiletea pale. Dola ngapi? Hizo ni dola shilingi ngapi? 70,000 na shilingi. 70,000 zina shilingi.
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au sio? 27. Sio?
USD baba.
1300 dola hii ni sawa sawa na kama milioni ngapi? 3.
Dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo nimekupa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile tukienda kwenye thamani wa pale si chini ya 50 labda milioni. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake mama, humpi hata gari lolote, hata Harrier.
Mimi sina Aristote, wewe ndugu yangu sana, na nimekuambia mwanzo, heshima yangu kwako hailinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tu ujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zangu cash jumla sasa milioni 30. Kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say in total milioni 80. Asante, nashukuru sana. Asante. Bosi, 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 usiondoke, usiondoke.
Juma, umenilingishia hali sana. Baba Lema, umenilingishia sana.
Bosi, mimi natoa kauli. Bosi.
Kila nikipost unasikia, oh, unajipendekeza chawa.
Aristote, tulia basi. Bosi, natangaza rasmi nimepata mwenzangu nakaribia kuoa.